Tuseme sasa sala iko pamoja. Paza sauti yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako umenitetea mwezi huu tunaomaliza leo. Nimekuona kuanzia wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu na wiki ya nne. Umenitetea, hukuniacha kwenye majukumu yangu, kila mahali nilipokuwa, nilipopita, kazi zozote nilizozifanya niliongozwa na wewe. Mungu ninakushukuru, Baba ninakubariki, asante kuniwezesha. Na sasa tunaanza mwezi mwingine, naomba neema yako, naomba mkono wako, naomba nguvu yako iniwezeshe kupenya katika mwezi unaokuja, kunifanikisha, unifanikishe mwezi unaokuja, unitetee, unipiganie katika jina la Yesu. Kuanzia wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, Bwana nitetee, nipiganie, nisaidie, niwezeshe. Nataka nikuone katika kila eneo na katika kila kazi nitakayokuwa naifanya. Katika jina la Yesu najikabidhi kwako. Mshukuru Bwana. Baba, asante, tunakupa heshima kwa muujiza wa kuwepo tukiendelea kuishi mwezi huu wa saba. Umetupa uhai, umetupa neema. Sasa tunakwenda mwezi wa nane, tunaomba mwezi ukawe wa baraka, tukatetewe na wewe, tukapiganiwe na wewe, tukaongozwe na wewe, tukalindwe na wewe, tukatunzwe na wewe, familia zetu zilindwe na wewe, watoto wetu walindwe na wewe, wake zetu walindwe na wewe, waume zetu walindwe na wewe, biashara zetu zilindwe na wewe, kazi zetu zilindwe na wewe, ofisi zetu zilindwe na wewe, afya zetu zilindwe na wewe, kila kitu Bwana kilindwe na wewe, kilindwe na wewe. Tutetee Bwana, tunajikabidhi kwako. Hakika neema yako itakuwa juu yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakubariki Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.